Bro, you just deal with
Please, babe.
Aki niache tu bro. Bro.
Please, babe.
Msikize tu kwanza. Wacha tu.
Please, please. Ni nini ya kusikiza bro hapa?
Labda anataka kukuongelesha. Hebu msikize.
Azi.
Please, babe. Wacha nikupee story.
Aki, acha kunipigia magoti. I'm not God. I'm not God.
Babe, no, you are not, but please, babe, miaka 4 haiwezi potelea, please.
See, you're a mother.
No, babe.
I cannot marry a mother, please. I'm still young. I'm too young to marry a mother.
Please, babe, I'll give you the story. Okay, then I want. Please go try talk to him, please.
Okay. Amka, please. Amka.
Please go try talk to him.
Yeah, I will.
Mi naendelea vifiti. Mi enjoy tuko fiti. Tuna prepare mikakati ya wedding for now. From the word go, yeah, hakuwa amecheat, alikuwanga mloyal. What she did, hakuwanga honest na mimi, unaona? Like ali lie. So hiyo ndio ilikuwanga like her own trouble. Me learn a lot of lessons. Number one, unaona yenye tunashindanga tukisema trust someone, trust someone, don't take their phone. Hiyo ni bullshit.
Hiyo ni bullshit.
Cheza na ile simu. Hadi ya ndio hiyo.
Chukua simu hadi yangu ndio hii. Chukua simu, angalia eh.
Yeah, hadi venye mtu anasemanga ati kitu unataka kitu unatafuta utapata, na mtu asikudanganya. Chukua hiyo simu tafuta.
Pata hiyo kitu.
Yeah, pata hiyo kitu ama ukuje ushangae kama mimi, unaget kila kitu ilikuwanga sawa. Yeah, and that's why we are together. Loyalty is important.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as The Reality Spark Media. Kitu ya kwanza ni usema like, comment, share na to subscribe. Watu hamja subscribe, acha tufinye hiyo kitu ya red. To subscribe manze, just for support. Subscription only is for free. We kama una watch tu saa hii, finya hiyo kitu tukisonga juu, kwa sababu bado tunaleta maneno. Tulisema tutakuwa tunapiga story ya Love Matters Show, relationship pale, tukiingia street tunachafua bado, tukipata watu kama unashuku mtu bado tuko tu hapo, unamleta on air, si tunaangalia maneno inaendelea aje. Nikiwa hapa hivi leo, yeah, nimepatana na jamaa fulani ametrend sana kulingana na uzuri wake ama na I don't know watu mmemjaji aje, lakini tumemuita hapa atufunze moja mbili moja mbili. Sijui mtasema aje, lakini alikuwa kwa channel ya True K pale na kuna kitu alikuwa amefanyiwa na Jay. After kufanyiwa pale mambo ikakuja ikachemka ikachemka, lakini at the end walimaliza vizuri na wakarudiana. So mi nilikuwa nataka kumuuliza maswali kidogo kidogo, huenda tupee mafunzo pale nje, ni nini haswa kilimfanya na mbona aliamua tu kufanya hivyo. Bali nani ndamsalimia kwanza, ni aje Bonnie?
Niko fiti sana.
Uko fiti?
Yeah, uko aje?
Mimi niko fiti bro.
Asanti kwa kuniinvite kwako.
Yeah,
Na appreciate sana.
na appreciate.
Yeah, kunakaa vizuri sana.
Thank you bro. Kupatikana kwako ndo shida.
Yeah, hadi leo nilikuanga tu around, nimehang na maboys hadi unaona tu luku tu.
Unakaa tu kwa maboys maboys eh.
Yeah. Baadaye nilikuwa ni step church kidogo, najua pia maombi muhimu.
Yeah.
Yeah, spiritual life matter.
Yeah, nauliza mara uko Thika, mara bro niko Thika na drive sitaweza kuongea.
Yeah.
Oh, tupatane saa ngapi? Sasa hii jioni ndo kaniambia. Juu saa hii niko free masaa mbili tatu na maboi wangu hapa.
Yeah.
Acha tupatane tuongee vipi, ulikuwa unataka aje? Bonnie, mimi nimekuita hapa juu kuna kwanza ambia watu wako kitu kwanza.
Hey, to my online family, ni ajeni mmekuwa so true. Yeah, you have really supported me throughout the entire journey. You know what had happened to me from Joy to the other, hata sitaki kumtaja jina, the other con lady na Ken. But now niko sawa, hadi marks zimeisha. Yeah, everything is dope bro. Yeah.
Bonnie, mimi nimekuita hapa kwa vitu mbili tatu. Kitu ya kwanza, watu wajue unaendeleaje.
Mi naendelea vifiti. Mi enjoy tuko fiti. Tuna prepare mikakati ya wedding for now. Yeah, hadi job kwanza si niliwaambia like nilistopishwa, like nikamake a call bado nikaambiwa like nitulie, so but mi niko fiti psychologically, niko fiti. Tumerudiana na huku Kenya nasikia mnawaita wapoa.
Wapoa. Wa title deed. Sijui jina ingine wanaita wapoa wa title
Tumerudiana.
Wa permanent.
deed. Wa permanent. Ona director wangu ako na wewe uko na
Verified.
Yeye ako na verified. Unaona?
Yeah.
Yeah.
So maybe hadi Joy ni verified wangu as she said. So like si tumekuwa fiti, tumekuwa tu tukichill, Netflixing, life has been good on my side, on her side. At least saizi tunaweza afford kusmile after all the trauma and everything that had happened to us before. So tuko sawa, like naweza sema tuko sawa, tunaamka pamoja, sometimes tunaoga pamoja.
Okay, you mean after all that happened, after hiyo siku, ile siku ya sherehe yako, uliamua kumchukua mkae pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
So sasa tuseme mko pamoja juu ile I remember very well last hapo nyuma Joy alikuwa anakaa kwake, wewe ulikuwa unakaa kwako.
Kwake. Yeah. Yeah.
So you mean saizi mko kwa nyumba moja?
Yeah, like most of the time we spend together. Unajua pia kuna ile like because we are not married, like hadi kaa tuko na watoi, kuna tu hiyo like juu kila mtu amezoka, unajua kila mtu amezoka kwake. Alafu bado ile trauma bado sija heal, like umewelcome mtu kwako alafu anakufanyia ile stuff alifanya. So like but most of the time like from Monday to Sunday naweza sema tuna spend like 4 days pamoja.
Pamoja.
Yeah.
But
Juu hadi yeye, like through the comments ali decide kuendanga gym pia. So kuna time pia.
Sasa hizi anaenda gym, anapiga zoezi.
Yeah. Yeah, ali decide hivyo, so yeah, iko hivyo sasa.
Mbona kama ningependa kuuliza kitu ingine. Unajua watu walikuwa wanasema unapenda kamera na kusanitize watu wako. Na saizi na Joy, are you sure 100% that you are together? Ama kuna kitu bado unashuku? Juu utasikia tu ataambia Jay ni aje? Niangalilie hii simu.
Eh, sasa tuko fiti, tuko like unajua from the word go, yeah, hakuwa amecheat, alikuwanga mloyal. What she did, hakuwanga honest na mimi, unaona? Like ali lie. So hiyo ndio ilikuwanga like our own trouble. But tuli talk it out. Sasa tuko sawa. So before to like settle like matters, after ile we took like 2 days, tukaenda tukapimwa kila kitu. Kila mtu health status yake iko fiti.
Fiti,
Saizi hakuna kudanganyana, kila like saizi ni simu simu, kila kitu iko tu hapo tu. Hakuna password. Yeah, kitu ikipop.
Sasa mnakaa proper.
Na director pia na wewe pia mlinionyesha venye msee anafinya ile kitu, unaona kama kuna, yeah, hadi mi si msee mfiti, siwezi sema ati hadi mi ni mfiti, so hadi yeye nilimwonyesha like, alafu juu mlituambia ikuwe siri, so like msee hawezi fanya kitu ingine, not unless technology change, hadi si tuta change.
Hawezi fanya ile kitu. Ikichange kila kitu itachange.
Yeah.
Mbona unaweza ambia watu before that juu by the mlianzishia kwa ile kitu.
Yeah.
After Joy amewapata mahali akawafanyia ile kitu, sijui mlikuwa mnatoka wapi, I don't know, tuachane na hiyo.
Yeah.
Lakini after hiyo kitu imehappen, mlikuja hapa katikati mkafurugana mkafurugana. Through all that process, mambo yote ile happen.
Yeah.
Ni nini ulilearn?
Wow. Nimelearn a lot of lessons. Number one, unaona yenye tunashindanga tukisema trust someone, trust someone, don't take their phone. Hiyo ni bullshit.
Hiyo ni bullshit.
Cheza na ile simu. Hadi ya ndio hiyo.
Chukua simu, hadi yangu ndio hii. Chukua simu, angalia.
Yeah, hadi venye mtu anasemanga ati kitu unatafuta utapata, na mtu asikudanganya. Chukua hiyo simu tafuta.
Pata hiyo kitu.
Yeah, pata hiyo kitu ama ukuje ushangae kama mimi, una get ile like udem ni mtrue, mi ni mtrue, sijui hata yeye mpatie simu yako, si mnapendana, mbona mpatiane sijui ma passcode nini nini. Patiana tu like mpatie, acha akuwe free na simu yako. Kaa kuna kitu unaificha. Yeah. Number two, like hiyo kutrust mtu tena haraka haraka si kitu poa. So unaona venye ilinihappenia, like venye nilimeet the other lady and then nikamtrust teketeke because like nilikuwanga in a process of healing, and then ukiwa hiyo process una feeling like unataka tukuonyesha dem mwingine like uko sawa, lakini deep down yuko sawa, you are in a mess.
Uko sawa, eh.
So hiyo mess ndio ilinipata, so I trusted the wrong one.
Na unaona hadi karibu kichwa iende.
Iende.
Yeah.
Ati Bonnie amepigwa, oh, sijui nini.
Manze, manze. So hadi number three, family is more important than work, because saizi tunaona si uko job, lakini my family is still there for me. Wananiangalia, calls, umeenda kuona doki, nini nini, una get. But job ni ile you can be replaced easily. Hadi say I think naongeanga tu na ma workmates,
Uko tu.
but unajua pia interns pia huko wanatafuta job. So hadi mi in the meantime nikiongojea bado natafuta na apply zingine, una get. Yeah. So hiyo ni number 3. Number 4, kuna wase wanga wana hold grudges for long. Si fiti ku hold grudge. Like me and Ken tulikuanga like wale wase wenye tumetoka kampo together, tuka apply for attachments, internships, nini nini, bado tuko pamoja. But at the end of it all, yeye ndo alikuanga ni kama kunguni ama kinguoni mwako.
Anasemanga kikulacho.
Sasa like he was not the kind of person ningesema like hadi venye niliona like amechange, venye nilipatiwa like the offer to go to South Africa, ilikuwa like is my guy. But baadaye kumbe ni msee mwenye una get. So like niliget kulearn like kuna wale wase wanga wana hold grudges for long na si fiti, because you only live once. Mse akipata opportunity, we furahia hiyo yako iko juu hadi ukikataa na hiyo opportunity si yako, ni ya mtu mwingine. So hadi ukishinda uwe sijui nini, apigwe nini, hiyo opportunity huwezi ipata.
Huwezi ipata.
Yeah.
Sasa Bonnie, what do you mean? So story yako na akina nani?
Joy, Ken.
Kina Ken. Sasa saizi inaendelea jama iko wapi?
Mi nilidecide kuwa forgive. So you remember like ile kwa ile channel ya J, I said like walikam odem like wakashikwa. So later on I talked to my big brother, akaniambia, "Ah, acha kushinda ukibishana na watu kama, yeah, you got the power and stuff, but we tu achana nao." So me what I did, nilienda tu nikasema we are going to solve it out of court. Venye tu walitoka, mi nikawambia, "Hey guys, what's up? Mi nishawasamea." Hey, mi niliwasamea na story ikaishia hapo.
So saizi amko mali, yani mko tu just in good terms.
Na tuko unasikianga forgive and forget and achana nao watu kabisa.
Ukaachana na wao.
Yeah, mi niliachana nao. As you can see, hadi nilikuwa naenda church baadaye after ku hang out na maboys.
Ah, ukajoin Catholic.
Yeah.
Watu wa Catholic, Bonnie yako Catholic saizi. Saizi unaweza tupea sala.
But mi nakwanga mse wa kadho, ni venye sijakuwa serious, lakini saa venye yeah, venye hizo vitu zimenihappenia, unajua church ndio ilikuwanga like my home, like my home, like saizi ndio najibuild, unaona, najibuild my spiritual connection.
Ama hujashika sala vizuri? Sasa ukuwe tu serious, ukuwe.
So like yeah, so hawa wase niliwasamea na hiyo story ikaisha, lakini siwezi taka kucommunicate nao, like nilichange hadi number.
Ikaisha.
Yeah.
So I'm communicate, yani it's like uliwa forgive lakini ukachukua ukawa separate
Yeah, total communication ikaisha hivyo. Usiitikia, unaona ukitikia nyoka, nyoka iko na like ni ulimi moja, lakini hapo mbele inajiseparate.
Mbele imesplit, eh.
Yeah. So ukikaa na watu kama hao hauwezi wajua.
Huwezi wajua.
Yeah. Utamsamea leo, kesho mkaribishe, ni kaa nyoka.
So umesema saizi watu expect nini kati yako na Joy?
Big things are coming. Apart from the wedding, nishaona watoi wako fiti. Siku hizi na chillingi nao. Yeah. So like tuna plan wedo. Yeah, the wedding is still there, but hii itakuwa surprise.
Surprise tu.
Yeah, tulidecide tusiite watu wengi. Ikuwe like a small thing for a family thing. Yeah. Apart from that, Joy saizi anaenda hiyo gym, mi nafanya workouts zangu pia. Yeah, tuko na vitu mingi like tunazieka tu, but tulidecide like nikiget job maybe in another country, Ako ready and down for it to go with me and them kids. Yeah.
Kitu nilikuita sana ifika tu nikuulize, tujue venye unaendelea. Huenda ulienda mambo ikaharibika tena, ama ulienda kukaenda aje, lakini so far umesema uko sawa na kila kitu iko poa na familia iko.
Yeah, familia iko fiti, tuko gangari. Tunapambana na maisha.
Tunapambana na maisha.
Yeah, tuko fiti sana.
If unaweza ambia timu yako pale watu, na ukiongea pale uniombee subscribers kwanza. Okay. Uambie kitu.
Yeah, subscribe to my guy Kito's channel.
Thank you.
Yeah, yeye ndo alikuanga pale hivyo nyuma tukishoot na director, so I got to know him at a personal level. He's a good guy. Tumekuwa na yeye. We have been texting. Hey bro, unaendelea aje? Niko fiti. So actually amekuwa akinipush ni come through. Nilikuanga like somehow busy and then niko pia afraid like wase wamezoea kuniona sana. So that's what I told him, like, hey bro, nikifika tu nitakucall. Tumekaa 3 days nikimwambia I'm going to call him, but he's my guy, so singemwangusha leo. So I was hanging out with my friends, nikasema let me call him ndio tumalize hii story. Yeah, so what was the question again?
The question was that hata haiko question. Uambie watu wako kitu pale wenye maybe saizi uko aje, ambie tu watu kitu ama tupee ka lesson kenye tunaweza pia si soma through you, ndo pia si tujipate tuseme maybe wanasemanga kukosana na mtu haiwezi onyesha kama kuwa mmeachana. Yani tuambie tu kale ka strong point kenye unaweza ambia mtu pale pia aone hapa Bonnie ameongea kitu, mostly kitu ilifanya mostly mrudiane na Joy.
For me, I believe like loyalty is way more important than love, because love is a feeling. It's an emotion. It can end. But loyalty, someone who is loyal to you will never let you down. Because at the end of it all, maybe the other lady was in love with me, but it ended. How did it end? She let me down. But for Joy, she was there for me. Alikuanga tu loyal, and that's why tuko pamoja. Because even the DNA, when the DNA came out, you saw I played it out. I like acted first, like niko, I'm done with her. But still, hadi akiwa huko nje, so unakumbuka akiwa huko nje, she was like crying, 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 and nilikuwa na feel vibaya, but I had to do that. Yeah.
Kujua strongest point yake.
Yeah, but si mliona the DNA came out, kila kitu ilikuanga sawa. Yeah, and that's why we are together. Loyalty is important. Yeah.
Hivyo tu. So tumekuwa tunapiga story na Bonnie kidogo, ametuambia wao wako pamoja, wako na Joy saizi wanafanya mambo mengi na tujue kuwa big things are coming, si ndio?
Yeah.
Na amesema very soon kuna ka wedding. So kumaanisha hawa watu saizi wako pamoja, na tulikuwa tunataka kujua tu Bonnie anaendeleaje na maisha yake. Mi sina lingine, huenda Bonnie sitaki kukufungia nje na huenda nakufungia nje ama uko na kitu ya kusema.
To my online family, thank you so much for the support. Na appreciate sana.
Mimi nimeleta tu Bonnie tujue anaendelea aje after that happened. Bonnie alikuwa amependa sana, oh Jay, shika hii simu, niangalilie hii, tuone nani yako aje, niangalie hii. But so far mi nimetaka tu kujua anaendeleaje. Pia nyi pale hapo nje mjue Bonnie anaendeleaje. Mi nimesema asanteni sana kwa watu wote mtusubscribe, tuma tu comments kwa kile kitu yote mnataka. Mi nimesema asanteni sana, na kama kuna swali lingine mnaweza tuma tu. Si Bonnie tunaweza patana tena tupige story tena.
Haina shida. Nikiwa free, you're my guy.
Yeah. So tunaweza patana bado tuongee na Bonnie, na kama uko na swali lolote we tuma, ndamtafuta tuongee. Mi nimesema asanteni sana, tukutane kesho kwa mambo yetu yakiendelea kuchemka. Kesho ni Sunday, lakini wacha tu mambo ikue tu juu. Yeah, mi nimesema asante na tukutane kesho. Bye bye.